Poa, sijui wewe.
Fresh kabisa. Bwana kabisa unaonekana ni mshabiki wa Yanga kindakindaki. Leo mtakuwa uwanjani kwenye game yenu ya SFC dhidi ya Polisi Tanzania. Tutegemee nini? Na tumeona nyie mna michezo ya kimataifa lakini bado mmekubali kucheza mchezo huo.
Ujue viongozi wa Yanga wapo clear sana na viongozi wanaojitambua. Wanajitambua kwa sababu gani? Ujue Yanga ilikuwepo kwenye mapumziko, haikucheza mechi. Kwa hiyo baada ya kurudi kwenye ligi mechi kama tatu hivi timu ilikuwa haijafanyaje, haijapata mwelekeo. Timu imepata maelewano vizuri mechi na KMC ya mwisho. Kwa hiyo kama imepata maelewano mazuri mechi ya KMC ya mwisho, mkikaa tena wiki nzima bila kucheza, mnaweza kurudi tena kwenye hali yenu ile ile. Ndio maana mechi ya leo wameandika barua kwa Yanga icheze, na ndio maana unaona leo Yanga inafanyaje? Inacheza. Kwa sababu ujue mchezaji ukikaa wiki mzima au wiki mbili mwili unachacha. Ilo Watanzania wengi hawaelewi hilo, ndio maana unakuta ligi yetu inaahirishwa sana.
Tunaona kwamba Yanga kundi lake limeshakuwa gumu baada ya Belouizdad kutoa sare dhidi ya Ahly na Belouizdad kufika nafasi ya pili, Yanga kushuka nafasi ya tatu. Nafasi ya Yanga kupita ipo pengine baada ya mchezo ambao utachezwa Jumamosi dhidi ya Belouizdad nyumbani.
Uwezo wa kupita Yanga upo na Yanga anapita. Uwezo wa kupita Yanga upo na Yanga anapita. Yanga mechi hapa ndo anatangaza kwa yeye kaingia robo finali. Anatangaza vipi? Belouizdad akikaa goli 4, Yanga akapita. Haina mjadala. Hata kama mechi na National akifungwa.
Belouizdad inakaa chuma 4 hapo.
Hiyo inawezekana kwa sababu siku zote sisi lazima tulipage kisasi. Kama uliona hata mwaka jana, sawa, mwaka huu sisi miaka yote lazima tulipe kisasi. Hii kaa nayo na iweke vizuri kichwani. Hatujawahi kukosa kulipa kisasi. Waislamu wanakuambia kiswaswa haku, hapa lazima afe. Na hii iweke. Na kama umeiweka vizuri, na siku ya Jumamosi njoo uwanjani, nitakuwepo. Utaniuliza vipi yale maneno ulikuwa unasema Yanga anafuzu hapa.
Kwa hiyo tukiangalia ubora wa kikosi cha Yanga tunaangalia ule utatu mtakatifu, Maxi Mpia Nzengeli, Pacome Zouzoua na Aziz Ki utakuwepo. Ndio siri pekee ya Yanga kupata matokeo, au mtu yote akianza anaweza kupata matokeo?
Ujue tatizo la Yanga tofauti na timu zingine za Tanzania. Yanga timu yao haina mtu kumtegemea mtu fulani. Si ushaelewa? Yanga ndio tofauti kubwa kabisa. Nanyi waandishi wa habari msifananishe Yanga na timu hizo. Si ushaelewa? Yanga yoyote akicheza hata kama Aziz Ki asicheze, Yanga itashinda. Si ushaelewa? Kwa sababu Yanga usiseme sijui Aziz Ki, sawa, Zouzoua na Maxi, sawa. Kuna mechi zingine wao hawajafunga. Yanga imeshinda na imekwenda, sawa. Sasa hivi utakuja kumuona Mudathir Yahya akaja juu, sawa. Kwa hiyo Yanga haimtegemei mtu. Ndani ya maisha yake yote Yanga haimtegemeagi mtu. Kwa hiyo Yanga imesajili vizuri kabisa. Na sisi hatuna shida. Tunaomba sisi hapa sasa hivi tunaomba mashabiki wa Yanga ndio tukaujaze uwanja. Kwa sababu kazi ya uwanjani kazi yake ya Gamondi.
Tukiangalia unaposema kwamba Yanga haina mtu wa kumtegemea, michezo mitatu ambayo Yanga ilicheza ya ligi, Aziz Ki alikosekana, Diarra alikosekana. Yanga ilipata tabu sana kupata matokeo, tukamwona Mudathiri anaibuka kama shujaa akishinda 1-0 dhidi ya Dodoma, akija tena vile vile akiweka chuma 2-1, yani 2-1. Yanga hajawahi kupata matokeo zaidi ya goli 3 akiwa watu wao hapo. Baada ya kurudi tumeona wakiwa pamoja utatu mtakatifu, Yanga anashinda 3 dhidi ya KMC. Ubora wa Yanga kuja kuonekana hapa baada ya utatu mtakatifu kuwepo. Unaongeleaje hilo swala?
Wewe ukiongelea hivyo wewe unavyofikiria tofauti na mimi. Kwa sababu ukiniambiaje Aziz Ki alikopo hayupo, Yanga asilishinda.
Moja.
Moja gesi amechukua pointi 3.
Ndio.
Aziz Ki yupo, Diarra yupo.
Dakika jioni. Diarra alikuwa yupo lakini dakika za jioni na tumeona
Lakini pointi 3 zimechukuliwa, na ndio hiyo maana Yanga imtegemei mtu tofauti na timu zingine. Mchezaji anaenda kuomba samani, sio Yanga. Yanga katika maisha yao, sawa, haijawahi kwenda kumwomba samani mchezaji.
Kwa nataka kusema kwamba labda nani amemwomba msamaha mchezaji?
Mimi sitakutajia nani. Nimekuambia Yanga ndani ya maisha yao. Na Yanga tayari ishawahi kumfukuza mchezaji bora kwenye timu yao. Labda na kukumbusha kompyuta. Babake Haji Manara yule Sunday Manara alifukuzwa, yupo bora Yanga. Kwa hiyo Yanga haipo falsafa kama ya watu wengine ya kwenda kuomba samani wachezaji. Yanga haipo. Na ndio maana kwamba Yanga imtegemei mtu. Aziz Ki hayupo, Djigui Diarra hayupo, ukiniambiaje eti Yanga ilikuwa icheze vizuri kwa nini imeshinda?
Tukiangalia ndugu zenu Simba wameondoka kuelekea Ivory Coast kucheza mchezo wao dhidi ya ASEC Mimosas. Wao wanavyosema ni kwamba wanashinda lakini nyie hapa mtakufa. Unaona nafasi yao kushinda na kwenda hatua robo finali kama walivyozoea kwenda robo finali?
Ujue mimi siwezi kuwazungumzia kwa sababu wana mdomo kuliko mpira. Si ushaelewa sio? Sasa mtu ukimwona ana mdomo kuliko mpira, mimi siwezi kuzungumzia timu yao.
Kama wao wanavyoona wao, waache waone, ila mwisho wa makundi itajibu nani kaenda nani hajaenda.
Kwa hiyo wananchi wategemee kwamba Belouizdad anakufa hapa kwa Mkapa na alama tatu zinachukuliwa kwa ajili ya hatua nyingine.
Wananchi sio wanategemea, wananchi wanajua Yanga lazima ilipe kisasi. Yanga haijawahi kukosa kulipa kisasi, shehe wangu. Nimekwambia Yanga anatangaza hapa makundi kwa yeye anapita robo finali hapa. Shehe wangu, hii itunze. Belouizdad anakuja kukasi chini ya goli 4 hapa. Watu wanaona kama tunaongea masiala. Ila baada ya mechi siku Jumatatu njoo hapa. Yanga inaingia robo finali hapa.
Siku ya game dhidi ya Belouizdad itakuwa ni Pacome Day, siku ya profesa. Wanaita wenyewe siku ya kitaalam. Tutegemee Pacome akifanya makubwa au yoyote anaweza kufanya kitu ambacho hakijulikani.
Wewe ukisema utegemee Pacome kufanya makubwa, sio Pacome tushamzoea. Pacome hakuna mechi aloshuka kiwango tokeaje nchi hii. Kwa hiyo Zouzoua huwezi kufananisha na wachezaji wa bei rahisi wanaenda kuombwa samani. Sawa? Zouzoua katika mashindano ndo ana goli 3. Ukitoa Sakala aliondoka ASEC Mimosas ana goli ngapi? Ana goli 6. Kwa hiyo sasa hivi mfungaji bora alobaki ni Zouzoua. Kwa hiyo usifananishe na wachezaji wasiokuwa na akili wanaenda kuombwa samani. Sio na Zouzoua sisi tunajua hana mechi anaharibu tena ikifika kwenye mashindano ya kimataifa. Zouzoua ndo anamjua ni nani. Sawa. Kwa hiyo Zouzoua ni mtu wa yaani ndio kawaida yake. Sio kama watu kushangaa au sio kama kuna mchezaji mwingine leo anacheza vizuri kesho acheze vizuri, watu wanaenda kumuomba samani. Zouzoua sio hivyo. Zouzoua katika ligi ya Tanzania, sawa, ndio midfield mwenye goli nyingi. Sawa. Ana goli 6, sawa, ana assist 3. Na kama utamuona mchezaji kama huyo hapa ligi ya Tanzania niambie.